Wakati wa kuyafahamu yanayoendelea katika medani ya michezo kupitia makala haya ya Mshikemshike Viwanjani ndio huu, na sasa uniazime yako macho na masikio na kupitisha kwenye taarifa moja baada ya nyingine. Mimi ni Omar Katanga. Kuelekea uzinduzi wa wiki ya Simba utakaofanyika kesho Agosti mosi katika uwanja wa Buza Kanisani, uongozi wa klabu hiyo ukiongozwa na meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally leo umetembelea shule ya watoto wenye mahitaji maalum Sinza jijini Dar es Salaam na kutoa misaada ya vitu mbalimbali. Ahmed Ally ameeleza dhamira yao ya kurudisha kwa jamii kipindi hiki wanaelekea katika Simba Day Agosti 6 mwaka huu kunako uwanja wa Benjamin Mkapa.
Simba kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tumekuwa tukichagua zile jamii ambazo zimesahaulika zaidi. Nakumbuka mwaka jana kwenye tukio kama hili tulienda kwenye kambi ya wazee kule Kigamboni, na baada ya kufika pale kila mmoja ndo akaanza kujiuliza, kumbe kuna kituo kama hiki. Kwa vivyo hivyo kwa safari hii tumekuja hapa kwenye shule hii maalum kwa ajili ya kuja kuwashika mkono wenzetu. Lakini kama nakumbuka siku tunatangaza kuingia rasmi kwenye wiki ya Simba tulisema tutashirikiana bega kwa bega na malejendari wetu, kwa maana mashujaa wetu, wazee wetu, wachezaji wetu wa zamani ambao wamefanya kazi kubwa ya kuifikisha Simba hapa ilipo. Heshima ya Simba hapa ilipo ni kutokana na kazi kubwa ambayo wamefanya watangulizi wetu huko nyuma. Na hii leo hapa katika shughuli yetu tumemwalika King Kibadeni Mputa Abdallah kuja kujumuika nasi, lakini vile vile tutakuwa na ziara maalum ya kwenda kumtembelea nyumbani kwake, ikiwa ni kutambua mchango wake alioifanya ndani ya Simba, lakini kurithisha kizazi kipya kile ambacho wakubwa hawa walikifanya.
Wakati huo huo, kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira maarufu Robertinho ametamba kwamba kwa sasa ana uchaguzi mkubwa ndani ya kikosi chake, lakini anahitaji muda wa kukisuka upya kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa mashindano.
Now I have more option, more than last season. Yes, more than before.
Kwa sasa nina machaguo mengi kuliko msimu uliopita, lakini nahitaji muda kwa sababu tuna makundi mawili.
Yes, sure. But I need time because we have, I go repeat, we have two groups.
Kundi la kikosi cha kwanza wapo tayari, lakini kundi la pili linahitaji muda, muda wa mazoezi ya viungo, mazoezi ya ufundi na baada ya hapo mazoezi ya mbinu.
The first group started ready. Group is ready, but second group need time, more physical training, technical, and after.
Niliandaa, unakumbuka, niliandaa mechi mbili za kirafiki katika siku moja.
About that, I prepare, you remember, I prepared two friendly games same days.
Unajua ni kwa nini? Lengo lilikuwa kutoa nafasi kwa wachezaji wote na kuona viwango vyao na utimamu wa miili yao ipo vizuri, kawaida ama vibaya.
For what? For give opportunity for one group, for second group, after do the first why? For give opportunity for everyone player and check his level, physical condition is good, condition or not.
Sipendi mchezo wa kukaa nyuma na kujilinda eti kikubwa alama tatu. Huo sio mtindo wa uchezaji wangu na sio mtindo wa Simba.
You understand? I don't like stay behind.
Napenda zaidi wachezaji wanaocheza kwenye eneo la mwisho la uwanja.
1-0, wait, 1-0 is good, 3 points, not my style, not Simba style.
Sasa unaelewa, narudia, hata wapinzani wakisikiliza hakuna shida.
I like too much player in final third of the field.
Narudia, napenda kucheza kwenye eneo la mwisho la uwanja.
You understand now? I go repeat, no problem. You can listen, no problem. My opponent can listen, no problem. I go repeat. I like playing final third of the field.
Naye mfadhili wa zamani wa Simba na mwanachama mwandamizi wa klabu hiyo Azim Dewji ameeleza kufurahishwa na usajili unaofanywa na viongozi wao, huku akiwa na matumaini ya kwamba wanaweza wakashinda mataji yote msimu mpya.
Mechi hiyo ya Simba Day ni kama mechi ya kusherehesha tu siku hiyo ya Simba Day. Kwa hiyo tutaenda kwenda kuwaona na tuweza tukapata kuweza kuona wachezaji. Lakini nimefurahi kwamba wachezaji wa kina Miquissone wameweza kurudi na tutapata, huwa tunataka burudani. Unajua, unaweza akawa umefungwa lakini unaridhika kwamba bana mpira umechezwa. Kwa hiyo tunategemea mpira aina hiyo mwaka huu kwenye Simba. Mwaka huu Simba watafanya vizuri na Simba wasije wakateleza tu. Kwa miaka miwili iliyopita, misimu iliyopita walikuwa wameteleza mwanzoni, wakawa wanafikiria kwamba watakuja kurecover baadaye, lakini kwa bahati mbaya wakashindwa kurecover. Kwa hiyo wanatakiwa wajue wasichezee mwanzoni. Unapopoteza pointi 4, 5, 6 mwanzoni kwa kutegemea utakuja kurecover, basi na mwenzako Anajikaza, kwa hiyo hapotezi. Kwa hiyo baadaye inakuwa ngumu mno kuja kuzipata. Kwa hiyo tawasihi tu viongozi wawe wanajua kwamba tusiwe tunazipoteza hizo pointi mapema.
Afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amesema kikosi chao kinaendelea vizuri na maandalizi ya msimu mpya wa mashindano, huku akisubiri kwa hamu mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC utakaochezwa kunako dimba la Mkwakwani mkoani Tanga.
Kambi namshukuru Mwenyezi Mungu inaendelea vizuri pale Avic Town. Squad yote ya Young Africans iko pale chini ya Master Gamondi. Mazoezi yanakwenda vizuri. Weekend kidogo tulipata mchezo wa kirafiki, na nichukue fursa hii kuomba radhi ndugu zetu Magereza Dar es Salaam. Haikuwa dhamira yetu kuwaangushia kipigo kikubwa namna ile. Ni mambo ambayo Gamondi anayaandaa kwa maana ya kutrain vijana kuwa na uchu zaidi wa kufunga, na bahati mbaya mfano ukawa wao, na kwa ambao walifuatilia ile mechi waliona kabisa licha ya Magereza kupigwa 10 bado man of the match alikuwa goalkeeper wa timu ya Magereza. Hiyo ni ishara kwamba timu ya Gamondi, Yanga mpya inayokuja, goli zitakuja kama mvua. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri, vijana wako na ari kubwa, tunaisubiri kwa hamu kubwa sana ngao ya hisani pale Tanga kwenda kucheza hiyo michezo ya nusu fainali, na inshallah tukishinda tuende hatua ya fainali.
Katika hatua nyingine, Ally Kamwe ameeleza kwamba Yanga haijasajili mchezaji yoyote kwa lengo la kurithi viatu vya mshambuliaji Fiston Mayele aliyetimkia Pyramids ya Misri, bali wao wamefanya usajili kwa mahitaji ya kocha wao Miguel Gamondi.
Hata wakati Fiston Kalala Mayele anakuja Young Africans, hakuna mahala uongozi wa Yanga ulisema sasa huyu ndio mbadala wa mtu fulani. Na hata saini tulizozifanya msimu huu hatujasajili mchezaji kuja kurithi viatu vya mtu, jezi ya mtu, wala suruali ya mtu, wala chumba cha mtu. Tumesajili wachezaji kuja kuisaidia klabu yetu na wao kama wachezaji kutengeneza karia zao kukua zaidi. Tulipofikia sasa hivi Young Africans ni platform kubwa ya wachezaji wakubwa wa Afrika kuja kucheza, kuonekana. Wanataka kuitumia hiyo platform, ndio maana unaona imekuwa rahisi kwa Hafidh Konkoni kukubali kuja Young Africans, kudrop timu nyingine zilizokuwa zinamhitaji. Imekuwa rahisi kwa Max Nzengeli kukubali kuja Young Africans, kudrop interest timu nyingine zilizokuwa zinamhitaji. Maana yake umeona Young Africans ni platform nzuri ya mimi kwenda kucheza. Fiston Kalala Mayele MVP wa ligi iliyopita, bwana senior kabisa mkandaji, ameondoka kwenye klabu yetu na club tumemwaga na yeye ameaga, mashabiki na viongozi. Ni biashara ya football imefanyika, club benefit kwenye hiyo transfer, na yeye kama mchezaji amebenefit kwa maana ya career yake, pia financially. Kwa sisi tunamtakia kila la kheri na tunamwambia bwana Mayele, anytime dirisha lipo wazi kurudi nyumbani, akijisikia anataka kurudi arudi. Hii ni Young Africans, ni timu ambayo kila anayepita anakiri kwamba anapita kwenye familia, hapiti tu kwenye timu ya mchezo wa mpira wa miguu, anapita kwenye familia.
Mpaka kufikia hapo tunakwenda mapumziko mafupi tu, tarajia tena hapa kuja kuendelea na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami. Naam, karibu tena, tuendelee sasa na makala haya. Mimi ni Omar Katanga, bado uko nami. Kundi la pili la wachezaji wa Azam FC limewasili mchana wa leo uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kutokea nchini Tunisia, ambako waliweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano 23-24. Afisa habari wa timu hiyo ni Hashim Ibwe. Yeye amesema kwamba ameridhishwa na kambi hiyo na sasa wanamalizia maandalizi kabla ya kucheza mechi ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga huko Tanga.
Tumemaliza kambi, tunashukuru Mungu tumepata angalau wiki 5 za maandalizi jumla, manake wiki 3 tukiwa Tunisia na siku 3, na tulishaianza kambi ikiwa na siku kadhaa hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo angalau kwenye wiki 6 ambazo tulipaswa kuzipata tumepata wiki 5, sio mbaya. Tumefanya kambi, tumeweka kambi kwenye mazingira ambayo yalikuwa kidogo magumu, ambayo tuliamini kwamba tulipaswa kupitia hiyo changamoto ili kila kitu kiwe sawa, na tumepata ambacho tulikuwa tunakitaka huko Tunisia. Sasa hivi ni kukiimplement tu huko Tanzania. Kazi nzito imebaki kwa wachezaji wetu na namna ambavyo watawasilisha kile ambacho wamepewa na mwalimu, lakini kama viongozi kila kitu walishamaliza wao na Azam FC iko tayari kwa ajili ya msimu ujao.
Kwa upande wa wachezaji wa Azam FC, Sospeter Banyana na Idris Mbombo wamesema wao wameridhishwa na maandalizi yao huko Tunisia na wanaamini kwamba watafanya vizuri katika msimu ujao.
Tumerejea salama kundi la pili, tuko vizuri. Mashabiki watarajie kitu kizuri tulichotoa kujifua huko. Ni kitu kizuri tumeingiza kwenye miili yetu na kwenye akili zetu, na tuko tayari kwenda kuanza ligi.
So watarajie mazuri. Mafunzo tumeyapokea vizuri na yatatunufaisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tumepata muda mzuri wa kujuana, kwa sababu kuna maingizo mapya yameingia na tumejuana vizuri na tumepata mechi nzuri zina ushindani mkubwa za kucheza. So na imani huko mafunzo yametusaidia vizuri na tuna imani tutafanya vizuri kwenye mechi inayokuja mbele yetu.
Mazoezi ilikuwa mazoezi ngumu na ilikuwa mazoezi mazuri. Ilikuwa ni mazoezi ya kujiandaa nayo kwa msimu unakuja, na inshallah tumejiandaa vizuri sana na tunasubiri tu ligi ianze. Najua mazoezi tulifanya itatusaidia sana kwenye ligi.
Timu ya Kilombero Stars ya Morogoro inatarajia kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya Geita Gold inayoshiriki ligi kuu ya NBC kesho katika uwanja wa CCM Ruaha Kilombero. Kuelekea mchezo huo, makocha wa timu hizo mbili wamezungumza maandalizi yao yanavyokuwa, kama anavyotueleza hapa mkongwe Hassan Mvula.
Pambano hilo linalosubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa kandanda wa wilaya za Kilosa na Kilombero limeanza kuwa gumzo katika kila kona ya maeneo hayo. Mchezo huo unavuta hisia kali za mashabiki wa kabumbu katika wilaya hizo kongwe hapa nchini. Katibu mkuu wa Kilombero Stars Emmanuel Cheju amesema maandalizi ya mchezo huo yamekamilika.
Maandalizi mazuri kwa friend mechi ya Geita Gold na Kilombero Star, maandalizi yako vizuri, na kwa sababu tupo kwenye maandalizi ya kwenda kushiriki ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa, kwa naamini kabisa kwamba tutakuwa tuna friend mechi nyingi ambazo zitakuwa za kuwapima vijana wetu. Kwa hiyo haitosumbua sana, kwa sababu nilikuja mazoezini na mara nyingi huwa natembelea tembelea mazoezini kwa ajili ya kuangalia ubora na ufiti wa vijana.
Kocha mkuu wa Geita Gold Hemedi Morocco amesema utamsaidia kubaini mapungufu ya timu yake kabla ya kuelekea nchini Rwanda.
Moja ya mechi nzuri kwetu sisi, ni mechi ambayo tutaweza kuona shape ya timu na wachezaji kwa jumla. Kwa hivyo ni mechi ambayo tunaanza programu yetu ya kuanza kucheza mechi za kirafiki, sio? Nafikiri itakuwa mechi moja nzuri kwetu sisi kwa kuanzia. Maandalizi, kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko vizuri, ya maana kwamba tuko vizuri physical, mentality, na kila mchezaji ambaye hata kwenye training anaona ni passion anataka kucheza. Kwa hiyo kwa maandalizi kwa upande wetu sisi yako vizuri kabisa.
Naye kocha mkuu wa Kilombero Stars Yona John amesema wao wamejipanga vema kwa ajili ya mchezo huo.
Tunajua wao ni wazoefu na ni watu ambao wamecheza mpira muda mrefu, na sisi tuna tofauti ya ngazi na madaraja. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tunajua mpira ni ule ule isipokuwa tu uzoefu, lakini vijana wangu pia kuna baadhi wapo wanaocheza, walicheza madaraja hayo, lakini saizi wako huku chini. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tutakabiliana nao.
Mashabiki wa Simba mkoa wa Rukwa wameandaa mkakati wa kuwaenzi wazee ambao ni mashabiki wa timu hiyo katika mji wa Sumbawanga kwa kuwatembelea na kuwapa msaada wa mahitaji mbalimbali ili waweze kujifariji katika wiki ya Simba kwa msimu huu, huku wakitamba kwamba watashinda makombe yote kutokana na usajili mzuri ambao wameufanya hivi sasa.
Tarajio ni kuchukua ubingwa wa ligi ya Tanzania na Federation, Azam, yote makombe ambayo tumeyapoteza ndani ya miaka miwili tunatarajia kuyatetea na mwaka huu kuyachukua kufuatana na usajili tulivyosajili mwaka huu. Kila ubingwa yenyewe tuna uhakika wa kufika fainali.
Mwaka jana kilichotufanya tukose ubingwa kwamba wachezaji wetu wengi walikuwa na majeruhi. Majeruhi walikuwa wamewatinga sana. Ndio maana mwishoni baada ya watu kukaa sawa na kupata forward mzuri baada ya kuja Baleke, tulianza kuja vizuri sana. Yaani mwaka huu maana hatuna majeruhi, wachezaji wote wako vizuri, na ukizingatia tuna usajili tulioufanya, tuna kiungo kizuri sana pale katikati. Kurudi akina Miquissone, akina Chama wako vizuri kwenye form. Mwaka huu ubingwa ni wetu. Na nadhani vikombe vyote vya ndani tunavichukua.
Msimu tumejipanga sana, tumesajili vyuma, nafasi zetu ambazo zilikuwa zinapwaya mwaka jana tumesajili vizuri sana. Kwa mfano ukiangalia tatizo letu la namba 6 midfielder wa ukabaji, tumemleta mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa mtu alikuwa watu walikuwa wanaingia kina wadogo, walikuwa na tetesi ambao walikuwa haeleweki.
Mimi Simba naipongeza sana. Kwanza namshukuru sana Mo kwa uamuzi aliofanya kwa usajili wa mwaka huu. Usajili wa mwaka huu amenipa moyo. Ndio maana saa hizi kwenye tawi langu la Simba Sport Club nimevuna wanachama wengi sana kupitia usajili. Usajili umefanyika vizuri sana. Na mwaka huu nataka nicheze fainali ya klabu bingwa.
Wakati wachezaji wakiendelea kufanya mazoezi katika timu ya Tabora United, uongozi wa timu hiyo umesema upo hatua za mwisho kumaliza usajili wa wachezaji kuelekea msimu mpya wa ligi kwa maana ya NBC 2023-2024, ambapo wamefanya mchujo wa wachezaji katika uwanja wa Tabora Boys. Juma Kapipi kutoka huko ameandaa taarifa ifuatayo.
Licha ya kwamba kikosi kamili bado hakijatajwa rasmi katika mchujo uliokuwa unaendelea hii leo, Lakini wachezaji waliokuja kuomba ridhaa ya kuchaguliwa kuingia kwenye timu hii ambayo bado ni ngeni kabisa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara wameendelea kufanya mazoezi chini ya kocha Goran. Meneja wa Tabora United Rashid Hassan anasema hatua iliyofikiwa sasa na uongozi wa timu hiyo ni nzuri, wakati wowote watatangaza kikosi hicho.
Kama mnavyoona mazoezi yanaenda vizuri leo na usajili ndo tumeanza toka jana, tushaanza kuangusha kudondosha vyuma na leo pia tutadondosha wengine. Kwa ndo usajili wetu tayari tumeanza. Ina maana leo tunaona kama ndo listi itakuwa ya mwisho kwa walimu, watatupa listi yao tujue kesho, kesho kutwa tunajua tunaelekea wapi.
Nao baadhi ya mashabiki wa Tabora United wamekuwa na imani kubwa na timu yao, ambapo wanaamini kwamba inakwenda kuleta ushindani mkubwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Rasmi. Matarajio ni makubwa kwa kweli, timu yetu tunaitarajia itafanya makubwa kutokana na usajili ambao imeenda kufanya.
Tutacheza nne bora, lazima tufike kwa sababu timu yetu imejiandaa vizuri na tuna wachezaji maprofessional na tuna kipa John Nobo ambaye Simba wamemgombania sana, lakini sasa hivi tunaye na kesha saini na yuko mazoezini leo asubuhi hapa nikafanya mazoezi, yuko vizuri.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Mpaka kufikia hapo nasema hatuna la ziada katika makala haya ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote, mimi ni Omar Katanga, uwe na usiku mwema.